Mzee, mpaka nimefika hapa muda huu, ujue nina changamoto kubwa sana juu ya binti yako, na ndio maana nimemrudisha kwako. Binti yako kimwonekano ni mzuri, tabia zake ni nzuri, lakini mie nimemrudisha kwa sababu kuna tatizo ambalo siwezi kuvumilia hii ndoa.
Kama wewe umesema binti yangu mimi ana tabia nzuri, na mimi hilo nalifahamu. Kilichokufanya wewe uweze kumrudisha hapa nyumbani ni nini?
Swali lako zuri sana mzee. Yaani huyu sura, tabia vyote ni vizuri, lakini kuna sugu kwenye mapaja yake na hizo sugu mimi zinanitoa katika mvuto, kwa sababu hizo sugu mimi zinanitoa hamu ya mvuto, yaani kuvutiwa kabisa kama mke wangu kumuona pale tana misugu yake. Mimi ndio maana nikasema ngoja nimrudishe, ikiwezekana mumtoe sugu kwanza.
Mkwe, unazungumzia sugu au unazungumzia magaga ya kwenye miguu?
Sio magaga, sugu kwenye mapaja, mapaja yake meusi kweli kweli. Sasa kuna wakati hata mvuto wa mapenzi mimi unakuwa unaondoka. Ndio maana nikasema leo namleta kwako bila kuona aibu. Mie nikwambia kitu kimoja baba mkwe, mie ndo baba mkwe ambaye nimechanganyikiwa, yaani mimi ndo mkwe ambaye sijawahi kulemba lemba vitu. Mke wangu hajapiga mswaki nitasema kwako. Mke wangu kama hapendi kuoga ananuka kikwapa muda wote anacheza msimu tu mtandao mtandaoni, nakwambia. Na hata hili swala pia nitakwambia ukweli kabisa, we bibie, toa sugu kwenye mapaja yako.
Lakini unajua kabisa unaizungumza naye hapa ni
Najua kabisa kwamba wewe ni babangu mkwe, lakini ukweli kabisa wauza losheni mitandaoni wapo. Wafateni wauza losheni mitandaoni, waulizeni jamani, losheni ya kutoa magaga ita kutoa magaga, kutoa sugu kwenye mapaja inapatikana kwa shilingi ngapi? Mnanunua, unamtoa sugu. Huwezi kunuzisha milioni 2, mimi mwanao umeniuzisha milioni 2 alafu mapajana na sugu. Nasemaje? Sitaki sugu. Amtaki kutoa sugu, rudisheni mali yangu. Simtaki, simtaki, atoe sugu ndo arudi nyumbani kwangu. Akiwa na sugu mapajani, hey, mtampata beberu na kuwa makini baba. Hii ndoa inaregarega hii. Hii ndoa hii sasa mtaikosa hii. Mimi najijua. Mimi nilishasema kana sitaki mtu aliyekuwa na sugu, mtaikosa hii ndoa. I swear to God. Na niwekea sugu mimi kwenye mapaja.
Sema na wewe, nilishakwambia ukiendekeza sana kupiga pedeli ya baiskeli ndio maana unatoka sugu. Kubambinyo wewe.